إيه يا قصدك يوم أخونا يسأل عن صوم يوم عرفة في سائر الأمصار إذا كانت الرؤية مخالفة عن الرؤية في المملكة هنا للحجاج، يعني مثل يكون مثلا يوم عرفة موافق مثلا يوم الاثنين، والعيد يوم الثلاثاء، ويكون يوم عرفة مثلا مثل ما ذكر أخونا في المغرب يوم الثلاثاء يوافق يوم العيد، والأربعاء هو العيد. هل نصوم نوافق أهل مكة فنصوم عرفة الموافق لأهل مكة والعيد يكون عليه، أو نصوم يوم الثلاثاء الذي هو عندنا يوافق يوم عرفة والعيد يوم الثلاثاء؟ نقول الصحيح أنكم تصومون على رؤيتكم، لكل أهل بلد رؤية. في يوم عرفة في المغرب مثلا إذا مثلا رؤي الهلال في المملكة هنا ورؤي في المغرب واختلفت الرؤية، مثلا تأخرت الرؤية فيه، مثلا، في هذه الحالة كل بلد يتبعون رؤيتهم، كل بلد يتبعون رؤيتهم. فإذا رؤي في المغرب مثلا يوم الثلاثاء، إذا كان يوم عرفة يوم الثلاثاء، وفي مكة عرفة يوم الاثنين، والعيد في مكة يوم الثلاثاء، والعيد في المغرب يوم الأربعاء، فنقول تصومون يوم الثلاثاء ويكون عرفة يوم عرفة حقكم وفضله يوم الثلاثاء، والعيد عندكم يوم الأربعاء. هذا هو المشروع، لأن اختلاف المطالب معتبر. كما نقول أنكم تصومون رمضان برؤيتكم، فلأهل كل بلد رؤيته، إلا لو فرض أن الرؤية اتحدت وهذا بعيد، وهذا بعيد ولا يكاد يقع. هم لا حاجة إلى اتحاد الرؤية كما قال أهل العلم، كما لا حاجة إلى اتحاد الرؤية ولا لازم لها في الحقيقة. وهذا هو الذي عليه الصحابة رضي الله عنهم، كل يصوم ولا يضر. ولم يزل المسلمون منذ أكثر من 14 قرن والناس يصومون رمضان وكذلك في أيام الحج، أهل مكة على صومهم الحجاج، وأهل مكة في صومهم في رمضان، وكذلك سائر الأمصار على رؤيتهم، لكل أهل بلد رؤيتهم. وتقدم التبويب أن لأهل كل بلد رؤيتهم على حديث ابن عباس في قصة عكرمة لما أرسلته كريب لما أرسلته أم الفضل رضي الله عنها في حاجتها إلى معاوية. فهذا هو الصحيح، وهذا هو الذي يرى عليه الصحابة، ووقع خلاف في مثل هذا، فتصومون يوم عرفة الذي هو يوم التاسع الذي عندكم، وهو يوم عرفة في حقكم. هذا هو الأكمل والأفضل، وهذا يجري في أشياء كثيرة. نعم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-akh Abu Bakar Amana, insha Allahu taala min al-aminin al-ghanimin al-mustabshirin min alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nimeipata klipu yako ulinitumia ya ule shekhe mkubwa akitoa wadhi ndani ya msikiti wa Madina na amewekewa kiti, akawa atwambia akhuna yasalu an saumi yaumi Arafa, ndugu yetu auliza kufunga Arafa fi sairil amsari, katika miji mingine, idha kanat ruya mukhalifa an ruya fi lmamlaka huna lilhujjaj, ikiwa mwandamo utatofautiana wa huku katika mamlaka yani Saudia kwa hawa mahujaji na watu wengine. Yani akapiga mfano, yani atuambia mathalan yaumu Arafa muwafiq yaumu lithnain, akatuambia ikiwa kwa mfano Arafa imeafiki ni Jumatatu, walidu yaumu thulatha, na ikawa idi ni Jumanne. Wayakunu Arafa mathalan fi lmaghrib yaumu thulatha, Arafa kwa sehemu za magharibi kule Moroko ikawa itakuwa ni Jumane.
ya kuwafikiana na idi ya hawa walioko Maka. Wal arbiau huwa al-idu, na ikawa Jumatano ndio idi ya hawa walioko Moroko. Hal nasumu nuwafiqu ahl Makka, je, tufunge tuwafikiane na hawa watu wa Maka? Fanasumu nuwafiqu ahl Makka, tufunge kuwafikiana na watu wa Maka. Au nasumu yaumu thulatha, au tufunge Jumatatu, alladhi huwa indana yuwafiqu yaumu Arafa, ambao kwamba kwetu sisi itakuwa ni siku ya Arafa na kwa wale itakuwa ni Idi. Akatwambia fanaqulu, iangalie ile clip, fanaqulu as-sahihu annakum tasumuna ala ru'yatikum, sawa mutafunga kutegemea mwandamo wenu. Likulli ahli baladin ru'ya, kila mji una mwandamo wake. Akapiga tena mfano, kwa mfano siku ya Arafa magharibi, ikawa mwezi umeonekana katika mamlaka Saudia na ukaonekana Moroko, na ikatofautiana katika kuonekana, mathalan ikaakhirika ruya katika hali hii, ni atuambia fi hadhihi alhala kullu baladin yatba'una ru'yatahum, kullu baladin, kila mji utafuata mwandamo wao. Akapiga tena mfano, ikiwa mwezi umeonekana magharibi mathalan siku ya Jumanne, yaumu Arafa, ina ikawa Arafa ni siku ya Jumane na Idi ni Jumatano, atwambia fanaqulu tasumuna yauma thulatha, nyinyi mutafunga Jumanne, hiyo ndio siku yenu. Walidu indakum yaumu larbia, Idi itakuwa ni Jumatano. Yani tutatofautiana kwa siku. Arafa yetu ni ile siku ya tarikhi yetu ya tarehe 9. Akaendelea kutwambia hadha huwa almashru', hili ndilo lilowekwa la kisharia. Lianna ikhtilafa almatali'i mu'tabar, kutofautiana matlai ni kitu cha zingatiwa katika fiqhi. Kama sura tunenao, aendelea kusema kama naqulu innakum tasumuna ramadhana biruyatikum, mutafunga Ramadhani kwa muandamo wenu. Fali ahli kulli baladin ru'yatuhum, kila mji una muandamo wake. Kisa akaendelea, illa law ghalaba anna ar-ru'ya ittahadat wa hadha ba'idun wala yakadu yaqa hum la hajatan ila ittihadi ar-ru'ya, ila ikiwa zitafuatana sawa sawa katika kuona zikalingana, na hili liko mbali kabisa, wala halikaribii kamwe hata kuwa litatuka, wala hakuna haja ya matlai mamoya, wala si lazima, wala lazim lihadha fi lhaqiqa, kama qala ahlul ilmi, kama sura walionena ulamai, hakuna lazima hiyo. Kisa akaendelea kutuambia wa hadha huwa alladhi alayhi sahaba, na hili la kila watu kufunga kwa mui wao kwa mwandamo wa mwezi wa kwao ndilo ambalo kwamba wamo masahaba. Wa hadha huwa alladhi alayhi sahaba, kullun, kila mmoja yasumu, afunga kwa mwandamo wake, wala yadhur, wala hayeti midhara yoyote. Walam yazal almuslimuna mundhu akthara min 14 qarna, hawa Waislamu zaidi ya karni 14 na watu wafunga, wannasu yasumuna Ramadhan wakadhalika biayami lhaj, ahli Makka ala saumihim, watu wa Makka na saumu zao, na kila mji una saumu zao. Wakadhalika sairu lamsari ala ru'yatihim, atuambia wakadhalika, na hali ni hiyo hiyo, watu wa miji mbalimbali ala ru'yatihim, watategemea mwandamo wao. Likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wana ru'ya yao, wanakuona kwao. Na tuliyazungumza haya nyuma, na haya yategemea Hadithi ya Ibn Abbasi katika kiswa cha Kureibi alipotumwa na Ummul Fadli kwa Muawiya, na hadithi hii ni maalumu. Sayyidina Abdullah ibn Abbasi hakukubali mwandamo wa Sham, na sisi huko hatukuuona, tutaendelea kufunga mpaka tuuone. Atwambia mwenye hii clip, na utaisoma kwa Kiarabu chake baada yake, atwambia fahadha huwa sahihu, hili la kila mtu kufuata mwandamo wake ndio sahihi, ndio sawa. Wa hadha huwa alayhi sahaba, na hili ndilo lilokuwa kwa masahaba. Wala khilafa fi mithli hadha, hakuna ikhtilafu katika jambo hili. Fatasumuna, nyinyi mutafunga yauma Arafa, siku ya Arafa, alladhi huwa yaumu tasi, ile ambayo kwamba ni mwezi tisia, indakum, kwenu nyinyi. Kwetu sisi mwezi tisia ndiyo Arafa. Wa huwa yaumu Arafa fi haqikum, ndiyo siku ya Arafa katika haki yenu. Haki yetu sisi Arafa ni mwezi tisia wetu wenyewe, si wande. Hadha, akamaliza akatuambia hadha huwa alakmalu, hili ndilo lilokamilika, wal afdalu, na ndilo bora. Wa hadha yajri fi ashyaa kathira, na mambo kama haya hupita katika mambo mengi kutofautiana katika miandamo. Hii ni kwa ufupi ndiyo ile clip ya huyu shekhe wa Madina alokitoa habari hii ndani ya msikiti wa Madina na akawekewa kiti, na nitapenda iwekwe na Kiarabu chake haswa, utakuta maneno ni kama haya niliyotangulia kuyaeleza. Wa shukran.